Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete amemnadi mgombea wa CCM John Magufuli huku akisema Tanzania ilivyo sasa ni tofauti na mwaka 2015 alivyomkabidhi nchi. Ameyasema hayo katika kampeni zilizofanyika Bagamoyo mkoani Pwani.
Tumepiga hatua kubwa ya maendeleo, nchi ni tulivu. Jamani, tunataka nini tena?
Kwa upande wake, mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amewapongeza wakazi wa mkoa wa Pwani kwa kuitikia wito wa serikali wa kujenga viwanda vingi.
Mkoa huu wa Pwani hivi sasa una jumla ya viwanda 1236. Mwaka 2015 ilikuwa na viwanda 395. Leo 1236.
Na tukielekea huko mkoani Mtwara, mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atahakikisha kuwa bandari ya Mtwara inanufaisha wananchi wa mkoa huo. Akizungumza na wananchi wa Masasi katika viwanja vya Nakupa vilivyopo katika stendi ya Fisi mkoani Mtwara, Profesa Lipumba amesema kuwa bandari hiyo ni rasilimali ya mkoa.
Sasa mtajiuliza, haya mambo unayoyazungumza mazuri, fedha za kuyatekeleza yote hayo utaipata wapi? Tuwe na mfumo mzuri wa kukusanya kodi.
Naye mgombea wa jimbo hilo Hamza Katani ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutenda haki katika kutangaza matokeo ya uchaguzi ili kuepusha vurugu zisizokuwa za lazima.
Maanake tunapofanya uchaguzi nia ni kupata viongozi. Wananchi ndio wenye mamlaka ya kusimamisha viongozi. Kama wananchi wameona fulani na fulani wanafaa kuwa viongozi wao, waache wakawaongoze.
Mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Bernard Membe amesema kuwa bado ni mgombea na ataibuka dakika za lala salama kufunga bao. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ametoa kauli hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutangaza kumpigia kura mgombea wa urais kupitia Chadema Tundu Lissu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Membe amesema kwamba kukaa kwake kimya haimaanishi kuwa hatogombea.
Mimi Bernard Camillus Membe ni mgombea halali wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hiki. Ni chama chetu, ni chama kizuri kabisa, kina sera nzuri na nitakipeleka kwenye uchaguzi siku ya tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu kama mgombea wa kiti hicho.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea uchaguzi utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu, makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu wa macho, kusikia na hata wazee lazima yatazamwe. Tupo na Kudra Munisi ambaye yeye ni mtaalamu wa lugha, atazungumzia kuhusiana na suala hilo.
Kipindi cha kampeni kuna wagombea mbalimbali huwa wananadi sera zao ili mradi kwamba waweze kuchaguliwa katika kinyang'anyiro hiki cha urais, udiwani, hali kadhalika pia na ubunge. Lakini changamoto ambayo watu wa kundi hili viziwi ambalo wanapambana nalo ni swala zima la upatikanaji wa habari, kwa sababu wagombea wote ambao wanakuwa katika hizi kampeni hawajui matumizi ya wakalimani wa lugha ya alama, ili hawa raia ambao walipa kodi wa Tanzania na wao waweze kuzisikia sera zao na waweze kuwachagua wagombea, lakini pia waweze kushiriki ipasavyo katika huu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.